Sasa mimi bwana, tangu niwe mke wangu hajai niambia kama amefurahia jogodoo ama hajai niambia yani.
Hajakwambia kwamba amefurahia ukisoma katiba?
Ndio.
Hajawahi kukwambia. Ni muda gani tangu muoe?
Tuna miaka kama 4 hivi sasa.
Miaka 4 pamoja?
Umewahi muuliza?
Nishawahi muuliza lakini hajai nipa jibu tangu wakati huo.
Hajawahi kupa jibu kama anafurahia katiba unavyoisoma.
Ndio.
We mwenyewe ukiisoma ile katiba unahisi kama ambaye
Unafurahi?
Mimi huwa na enjoy kabisa, lakini sasa yeye si upande yake ndo huwa naona ni kama tu yuko yuko tu.
Yuko yuko tu, hayuko yuko tu, inaenda inakataa.
Ndio hiyo sasa.
So wewe ukiwa unasoma katiba una enjoy, unafurahia, lakini yeye yupo yupo tu, haoneshi dalili za mtu ambaye anafurahia na ana enjoy.
Hivyo na mimi hupenda at least nikiwa na enjoy pia yeye awe na enjoy.
Yaani unapenda
Ulienjoy wapi huyo mwingi? Ulikuwa na enjoy wapi na mwingine pia na enjoy?
Kuna wakati nilikuwa hiyo na sitasema kwa sasa, lakini kuna venye kama kuna venye tu kuna mahali nilienjoy, lakini sasa kwa mke wangu bado.
Imekataa kabisa.
No, na muelewa Danieli kwamba yeye anachosema hapa kwenye hali ilivyo ni kwamba kama mwanamume mwingine yeyote anapenda kuona yani kwamba kazi yake inalipa, kazi yake inalipa, kwamba juhudi zake zinazaa matunda.
Unajua kitu ambacho naweza sema, kuna enjoyment tofauti tofauti.
Okay.
Unanipa?
Danieli,
Naam.
Kuna wenye wanasema kabisa kwa na enjoy.
kwamba wana enjoy. Ndio.
Unanipatia?
Ndio.
Niongeze.
Ndio.
Naipokea sambamba. Usiachilie. Unaipata?
Endelea vivyo hivyo.
Fungua mapages hivyo hivyo vile unafungua.
Ndio.
Chapter 6 sasa ndio mambo yote. Na anasema kabisa.
Anakuelekeza kabisa.
Anakuelekeza kabisa. Na hata nakwambia ili sasa ndio nipokeze.
Anakuelekeza. Sasa basi pindua ukurasa wa 7.
Sasa ili nipokee katiba sambamba.
Ndio.
Nipeleke paka sasa mwisho.
Ndio.
Geusa nini back page kabisa. Unanipata?
Okay.
Kila pale tu yani anasema anavyotaka.
Ndio. Okay.
Na hao ni wazuri. Unajua kwa nini?
All right.
Kwa sababu wewe mwenyewe unasema basi siko peke yangu katika hii safari.
Ndio. Ndio. Katika hii hali. Ndio, ndio, ndio.
Unajua hata inakupa moral kabisa ya kutoka national anthem polepole ukitembea chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 6 integrity.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ukifika chapter 5 anakuambia hapo chapter 5 usitoke, usitoke.
Hapo usitoke, nawe pia usitoke. Nawe usitoke.
Danieli,
Na usibadilishe style yako ya kusoma.
Naam.
hebu nikuulize, katika hii miaka 4 hakuna hata siku moja ambapo ulimuona mkeo akiwa amefurahia wakati unasoma katiba, hata siku moja?
Hakuna.
Hey.
Basi
Okay. Okay, hebu sijui hata nitasema namna gani jamani, hii redio na
kwa hivyo yeye huwa yuko tu.
Ndio.
Unasoma mara ngapi kwa wiki katiba?
Karibu kila siku.
Karibu kila siku.
na pia umekuja sana. Hey.
No, ni mwanakatiba ambaye anafurahia katiba na ni ya mke wake, kwa hivyo ni sawa.
Mwanakatiba rasmi. Sasa unajua shida ni hakuna labda, unajua labda hakuna SI unit ya enjoyment ya nje. Unajua? So kila mtu akona njia yake ya kuenjoy. Labda yeye amenyamaza tu na ndiye anaenjoy. Labda ukimuuliza
Ama labda pia Danieli, wewe mwenyewe jinsi unavyoisoma ile katiba hauisomi jinsi ambavyo mkeo anatarajia isomwe.
inafaa.
Labda yeye mkeo ashawahi kuenjoy vile unavyosema wewe wakati wa kitambo, lakini sasa yeye mwenyewe anataka pia usome namna fulani, lakini wewe usomi vile anavyotaka yeye, unaelewa?
Sasa wewe
Ushawahi kumuuliza mke wangu ungependa vipi?
so kitu ambayo nataka kukwambia Danieli, katiba ni maongelezi.
Naam.
Unanipata? Kwa sababu sasa mko kwa ndoa.
Naam.
Mko kwa ndoa.
Ndio.
Sasa lazima hakuna kutoroka na hiyo ujinga umeanza ati unataka kutoka nje, nataka hakuna, usitoke.
Na hakuna kutoroka. Hakuna, haiwezekani. Hakuna kutoka.
Usitoke, hakuna kutoka.
Ndio.
Unajua? Ni wakati urudi to chapter 0 kabisa. Umuulize, Mama, tumekaa hapa kwa muda miezi ngapi?
Miaka 3.
4. Miaka 3.
4 haswa.
Miaka 4. Kuna kitu niko na concern kidogo.
Yeah.
Hivi hivi unatakaje? Hivi hivi navyotaka. Hivi hivi Ungependaje?
Ungependaje mama?
Unanipata?
Ungependa hii safari yetu ianzie wapi?
Je, Ianzie wapi? Ifike katikati wapi? Tumalizie wapi?
Daktari, mimi nimekaa na yeye, nimemuuliza mama, wewe unapenda aje? Nikamuuliza wewe unafeel aje pengine nikiwa tunapiga jogodo. Lakini mke wangu hayuko free kuniambia vile anapenda ama
Ni mtu wa haya haya.
Mtu wa haya haya, mtu mpole, mtu mungwana.
Kitu kama hiyo.
Basi itabidi no, inabidi uwe makini sasa wewe, eh?
Lakini wanawake wenye wanaleta ungwana kwa ndoa.
Unaona? Inabidi wewe sasa uwe makini na uwe mtu ambaye anajaribu mambo mengi.
Kini
Unaona?
unamsoma na unampima.
Kuna mahali utafika utaona ala, hapa kidogo nimeona matokeo mazuri.
Basi. Hapo.
Unaona? Itabidi uwe makini zaidi katika usomaji wako ule wa katiba kwamba unaangalia na una observe carefully.
Ndio.
Kuna mahali utafika hivi utaona ala, hapa kidogo nimeona matokeo mazuri.
Basi.
Hapo shikilia.
Kabisa. Hapo na umpe hiyo zaidi.
Shikilia. Alafu uongeze jitihada zako hapo.
Na kuongea zaidi pia itakuwa kitu kizuri.
Kwa hivyo jaribu mambo mengi sana
Na ukuwe observant.
na uwe very observant.
Mtu wa kuangalia kabisa kwa makini.
Umwangalie kwa makini.
Unanipata?
Na pia uanze kumwandaa. Wanawake wanapenda maandalizi.
Kuku mapema asubuhi saa hizi usamtumia SMS kumwambia mami leo Supreme Court direct.
Unaelewa eh? Usije ikawa basi kwa vile unasoma kila siku wewe ukifika nyumbani ho katiba ndio hiyo nasoma na lala.
Usio Asubuhi lunch time hivi usamwambia hey, Supreme Court direct leo. Unanipata? Kisha baadaye mtumie kakitu hapo, mwambie mama, nahitaji nguvu zaidi. Hii kesi ambayo niko nayo ni repeat election.
Mwambie baby pika maini leo. Ndio.
Hii kesi ni kubwa, haitataka ati hii ni repeat election.
Kabisa.
Hii ni Maraga ameturudisha kwa uchaguzi.
Unaelewa?
Tayarisha nyama inipe nguvu.
Inipe nguvu.
Unamtayarisha akili.
Ndio.
Akili anajua leo ndio ile siku.
Ndio ile siku. Alafu unamfurahisha, unamchekesha.
Unamfurahisha nini?
Unataka umfanye yule mke wako awe yuko free na wewe kabisa. Unaelewa?
Unapata?
Sasa
Inaanza na kufungua roho yako.
cheza cheza naye. Ukimwona mwambie, ah, baby, hii nguo yako mpya naipenda. Inakufanya unakaa smart zaidi.
Lakini
Nywele zako zikiwa hivi basi zinanipa raha.
sasa daktari.
Ukipata video ya Jalas moja hapo unamrushia pale.
Unamwambia hebu angalia hiyo Jalas anapoongea jamani.
Anaongea jamani. Leo hii ya Jalas ndio sasa mambo yote. Unanielewa? So that ukifika nyumbani pale kuna
Ndio daktari.
Anakufurahia, anacheka na wewe.
unafanya kazi wapi we? Unafanya kazi gani?
Niko tu kwa baby shop.
Baby shop, eh?
Sawa.
Sasa unajua labda umekaa pale, umekuja mwindi amekupigia kelele, umekuja na uchovu yako, umeandaliwa sukuma utana mrenda na mchuzi ya omena, unataka kusoma katiba, roho yako chafu kama ya omena yenyewe.
Sawa.
Unanipata? Haileti raha. Unanipata?
Nakupata daktari.
Sasa wewe ndio unaanza mapema. Sasa ile muhindi akiwa amezuba kidogo unamtumia hata picha ya nguo ya mtoto fulani.
Mpigie simu.
Unasema, mtoto wetu atakaa vizuri hivi.
Yeah.
Natamani tupate mtoto. Unanipata?
Nakupata daktari.
Hawa wanawake wanataka kudekezwa kaka.
Unamdekesha. Nadeke, nadeke,
Nadekezwa,
Yeah.
nadeke, nadeke.
nadeke, nadekezwa, alafu unacheza cheza naye mkeo, yani anafurahie.
Anafurahia wewe.
Sio wewe tu drrr, katiba mara moja.
Katiba na harufu ya utotototo na harufu ya mwindi na pilipili sao.
Hata kama ni haki yako.
Haileti raha wewe. Unanipata?
Sawa daktari, nitajaribu hiyo yote.
Kabisa ndio hali ilivyo.
Jaribu ndugu yangu, eh? Jaribu, lakini siwe shida, usiende nje kaka, unasikia?
Haya.
Usiende nje.
Hapo hapo ndani ndo kuna raha. Wewe tafuta raha nyumbani kwako, sio?
Hakuna raha utapata hii kule nje yenye hauwezi pata nyumbani.
Sa.
Sawa daktari na Alex.
Asante. Lakini lazima umdeke, umdeke, nadeke, nadekeshwa.
Nadekezwa, nadeke, nadekezwa, nadeke.
Kuja nyumbani na haraka zako.
Unanuka pilipili ya Wahindi ule. Wewe nawe.
Na una kelele za mwindi za kwa kichwa yako bado zina pressure mingi.
Na chevra na kubere kwa chini ya mdomo.
Na kwani Wahindi tu ndo wanauza nguo za watoto.
Wote wakapa biashara street jamani.
Ala